Huu ni ushauri wangu kwa Wabembe, Warundi ama wakimbizi wote wa Kiafrika walioko nchi za Marekani, walioko bara la Amerika, bara la Ulaya, bara la Asia na mahali pengine popote walipo wakimbizi wote ama Waafrika wote walioko nchi za kigeni au za wazungu, bila kujalisha ulienda huko kwa mbinu gani, kwa ajili ya nini, kwa ujanja gani, na hasa Mwafrika unayemcha Mungu, unayependa Mungu, nikujulishe kwamba wokovu ni zaidi ya kufunga kitambaa. Wokovu ni zaidi ya kuota ndoto na kuiona mbinguni, kukuona mbinguni na kukuona jehanamu. Wokovu ni zaidi ya makatazo mengi ambayo unasema niliota ndoto, Mungu alinionyesha akaniambia pete ni dhambi, kitambaa ni dhambi, hiki ni dhambi na vitu kadha wa kadha. Hivyo nitaeleza kwa kina hapo baadaye, lakini nikujulishe kwamba wokovu kabisa kabisa ni mwanzo wa kuleta matumaini mapya kwako, kwa Waafrika wenzako, lakini pia na kwa wazungu. Wokovu ama ubinadamu kabisa kabisa, ubinadamu ambao mlitakiwa muwe nao mkiwa huko ugaibuni, nchi za wengine, itakiwa mfahamu kwamba mpo hapo ili kupandisha thamani ya maisha yako mbele ya watu hao wanaokuzunguka na kupandisha thamani ya ndugu zako hasa wa Afrika, na hatimaye kuonekana ni mmoja kati ya watu wa thamani miongoni mwa watu wa thamani waliomo duniani, na wala sio tu kujenga sijui kanyumba kwenye nchi yako, wala sio tu kuwatumia fedha ndugu zako walioko Afrika. Hapana, munatumia vibaya akili ya muumbaji aliyotuumba kwayo. Ni vema mfahamu kwamba Waafrika tukiwa kwetu Afrika tumetekwa. Waafrika tukiwa kwenye nchi za wenzetu tumetekwa. Waafrika hata tukiwa na cheo kwenye nchi za wenzetu ama kwenye nchi zetu tumetekwa, na kwamba Waafrika ni vema tutafute njia ya kujitoa kwenye uteka tuliotekwa. Sijajua ni kwa kiasi gani, nani alikosea bara la Afrika, Mungu akatutia kwenye mikono ya binadamu hawa weupe ambao kwa kweli hata wakitupatia mikopo, wakitupatia misaada, wakija kwetu, tukienda kwao, bado wametuweka kama mbuzi wa sikukuu, kama kuku wa sikukuu. Wanao uwezo wa kutufanya lolote wakati wowote, kutumia chochote. Wanao uwezo wa kutufanya chochote wao wenyewe, wanao uwezo wa kutufanya chochote kwa kutumia watu wetu ambao wamewateka. Na watu wetu hawana ujanja, wanaoitwa sui marais, mawaziri, wanasiasa, hawana ujanja kwa sababu wanaambiwa wasiposimamia masilahi yao wanamalizwa wao. Kwa hiyo wao Na wao wanapambana kuokoa maisha yao. Kwa ni afadhali wa kuadhibu mtu wao, wa kutesa, waweke mazingira magumu kwa wewe mtu wao, kuliko wao wapoteze uhai wao. Kwa hiyo hata wakiwa kwenye nchi hizo wakapewa nafasi fulani, wapo tu kwa ajili ya kuponya maisha yao na kutetea masilahi ya watekaji waliotuteka. Sasa nasema na mtu ambaye hasa unaweza ukawa mtu ambaye una roho ya Mungu ndani yako ya kuona ubinadamu sio huu tulionao Afrika. Nasema na wewe nikujulishe kwamba kuokoka ni zaidi ya kufunga kitambaa, ni zaidi ya kufuatilia walioota ndoto au kuota ndoto kwamba nilienda jehanamu, nilienda na mbinguni, bila kujalisha ulifikaje kwenye nchi hizo. Inawezekana ulienda kukaa kwenye makambi ili wakuchukue kama mkimbizi. Inawezekana hata kwenye makambi ukukaa ulicheza dili na lafu ukafahamiana watu wakakufanya ukaenda huko. Inawezekana ulienda kama kutalii, inawezekana ulienda kama kusalimia ndugu, inawezekana ulienda kama kusoma, inawezekana ulichukuliwa kimagendo. Vyovyote ulivyopatikana kwenye nchi hizo, vyovyote ulivyopatikana na nafasi yoyote ulionayo, nikwambie una jambo unaotakiwa kufanya, vinginevyo vifo kama vya huyu kijana ambaye nimeona kijana wangu Ulimwengu Mirenga, Mbembe wa Kongo. Nina watoto kadha wa kadha wanaonifuatilia, na wengine ni wafuasi moja kwa moja, na wengine hupenda kuwa kama mimi nilivyo, walio karibu kwenye mabara yote. Kwa Ulimwengu Mirenga, ndio maana unaweza ukaangalia kipande kikubwa cha mahubiri na namna ya uwasilishaji wake, ujaribu sana afanane na mimi Mbarikiwa. Na ni kweli katika maeneo mengine utajaji wake wa majina ya watu anaiga kama babake anavyotaja, lakini kuna wakati wanahisi mimi wanataja kwa nidhamu na uangalifu mkubwa wa kujua lolote naweza kutokea, si tu la kuniua, lakini naweza pia kupambana nalo hata kisheria. Lakini kiujumla ninachosema kwamba ni afadhali ukosee kuwasilisha ukiwa unajiokoa kuliko ufe kistaarabu ukiwa unaogopa kukosea. Afadhali ujiokoe kwa kukosea kuwasilisha kuliko uangamizwe kistaarabu kwa kuogopa kukosea. Kwa hiyo pengine utajaji wa jina ambao alitaja mtu ambaye anaishi amehusika moja kwa moja kifo cha huyu mchungaji huko Marekani ni vitu ambavyo unaona, lakini afadhali huyu anayejaribu kujiokoa kwa kujieleza kuliko anayeangamia kistaarabu. Anayeangamia kistaarabu, yeye anakosea kwa kujieleza. Sasa nirudi niwazungumzie. Mimi nina wafuasi, nawazungumzia kwa sababu nina wafuasi wa aina mbalimbali. Kipande kikubwa cha Afrika na hata wakati mwingine hata wasiojua Kiswahili walianza kupambana kutaka kujua ninaongea nini kwa sababu ya userious waliokuwa wakiuona na pengine habari walizokuwa wakipewa na watu wanaonifuatilia. Kwa hata baadhi ya wazungu wamejikuta wakivaa mpaka nguo tunazovaa kikosi kazi kwa kunifuatilia na hawajui Kiswahili. Wengine wamekuwa wakituma salamu za hapa na pale kwenye mitandao na hawajui hata Kiswahili. Walio kote Ghana, Nigeria, Malawi, Zambia, Kenya, Uganda, Burundi, Burkina Faso na maeneo kadha wa kadha ya Zimbabwe, Namibia na nchi zingine zote, wamekwepo watu wanaofuatilia na kusema hatujui anachoongea huyo mtu, lakini machache tunayosikia ameimba, ameongea, tunaona ni mambo yanayojenga na kuleta maana ya ubinadamu. Narudi kuambia, haijalishi mlifikaje kwenye nchi hizo, haijalishi mlifikaje kwenye nchi hizo, lakini tafadhali nitarudi kufafanua kitambaa kidogo, nitarudi kufafanua ndoto kidogo, lakini nirudi kuwajulisha kwamba mmefika huko. Ni vema mfahamu wokovu ni zaidi ya nyie kukusanyika tu na vitambaa, mnaimba tu nyimbo. Wengi huwa mnaonekana mmekusanyika kwenye tumaeneo ambapo ni kama si rasmi, mmekaa chini mnaimba, mnaalika na wageni kutoka nchi mbalimbali, lakini tu mmekumbuka tu vitambaa, mko hapo mnacheza cheza. Wengine hata kama mmerasimishwa kweli, mna uhalali wa kuabudu, lakini bado mnaonekana tu ni watu mnaongojea kwenda mbinguni na kuwa watakatifu. Niwaambie, utakatifu sio, ni zaidi ya hicho mlichoshika. Utakatifu, watu walipokuwa watakatifu, watu walipotembea katika njia za Mungu, walikuwa sababu ya wokovu na thamani yao kupanda kwenye mji wa aina yoyote waliofika, ya kwao na ya ndugu zao. Utakatifu sio tu kuishi kwa kuvaa minguo tu fulani yenye mshipi katikati, mipana mipana, minene minene, umepauka pauka, upakai mafuta vizuri. Utakatifu ni zaidi ya hicho. Nikuonyeshe maandiko kadha wa kadha, nikusomee maandiko kadha wa kadha. Hawa walitekwa, waliuzwa, walijikuta wako nchi za kigeni, lakini nini kilifanyika? Mwanzo 39. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao wa Mishaeli. Walipomleta huko, Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Akayaacha yote na mengine yanayofuata hapo. Nasoma maandiko machache kwa Yusufu, yanayofuata sitayasoma kwa sababu imeanzia hapo mpaka mbele, ila nitakuelezea, nadhani unayafahamu ama utayafuatilia kuanzia Mwanzo 39 na kuendelea. Ni kwamba neno Bwana akawa pamoja naye. Bwana ni matendo mema, ni maamuzi sahihi. Kumwabudu Mungu, utanielewa nitakapokuwa nikiongea huko mbele. Kumwabudu Mungu ni ili ujue jinsi ya kufanya mambo sawa sawa kwa namna inayoleta ustawi, mafanikio, heshima, thamani yako kupanda. Hiyo ndo sababu za kumwabudu Mungu, ndo maana ya kumwabudu Mungu. Yaani unavyomwabudu Biblia katika, nikusomee kidogo hapa alafu nitarudi kuchakanua, kuchakata na kuchanganua Biblia katika Kumbukumbu sura ya 6. Mungu alipoweka sheria watu waabudu. Kumbukumbu sura ya ngapi? Sura ya 4 mstari wa 5 sema, angalieni nimewafundisha amri na hukumu vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru, ili mzitende katika nchi muingiayo ili kuimiliki. Zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakaozisikia amri hizi zote, nao watasema, hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Watasema, nimewapa sheria kusudi sio muje nazo mbinguni, sio muvalie kitambaa tu. Hapana, nimewapa sheria ambazo mkisha kuzitenda mataifa yote watajua hawa ni watu wenye akili. Kwa hiyo Yusufu kusema Bwana yu pamoja naye, manake kazi njema, mambo mema, sheria, kazisome sheria zote ambazo Mungu alikuwa ameagiza wana wa Israeli, zilikuwa zikiwapa direction, zikawapa mwongozo wa kuishi vizuri.
Kufanya kazi vizuri. Anasema nimemjaza roho wa kubuni vitu vya akili. Katika Kutoka 35 pale, Kutoka 35, Kutoka 35 ni kusomea hapa, Kutoka 35 mstari wa 31. 31 sema, naye amemjaza roho wa Mungu katika hekima na akili na ujuzi na katika ustadi wa kila aina, na kuvumbua kazi za werevu, na kufanya kazi za dhahabu na fedha na shaba, na kukata vito vya kutilia na kuchora miti, atumike katika kazi ya werevu kila aina. Naye amemtia moyoni mwake ili apate kufundisha, yeye na Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila ya Dani. Amewajaza watu hao akili za moyoni ili watumike katika kazi kila aina, kazi ya kila aina ya mwenye kuchora mawe, na kazi ya werevu, na kazi ya mwenye kutia taraza, na kazi katika nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na nyekundu na kitani nzuri, na ya mwenye kufuma nguo, na ya hao wafanyao kazi yoyote ya wenye kuvumbua kazi za werevu. Amewapa roho, amemjaza roho ambaye kazi yake sio kunena kwa lugha na kwenda mbinguni, ni kufanya kazi za shaba, kazi za fedha, kazi za uvumbuzi. Kwa hiyo ningetamani kuambia Wabembe, Warundi, wakimbizi, mulio ugaibuni, na hata kama si mkimbizi, ulienda kwa shule, ulienda kwa ujanja wowote, ulifika huko, hasa mliokoka, hasa mnaotaka wokovu au mnaojua Mungu yuko, Mungu ni njia kweli, basi Mungu haagizi vitu tu ili tulinde utakatifu twende mbinguni, na anaagiza mambo, sheria zake, ili tuyakomboe maisha yetu, tukomboe maisha ya jamaa zetu, tukomboe maisha ya nchi zetu na vitu kadha wa kadha. Sasa niseme Yusufu hapa, alafu baadaye nitakuja kusema udhaifu wenu na namna zenu ambazo mnaendelea nazo ambazo si njema, si njema, namna ambazo mnazoendelea nazo, mtakufa sana, mtakufa sana, mtaendelea kuuliwa sana vyovyote vile katika maeneo ambayo kabisa nasema hivi kwa sababu mimi ni moja ya muhanga, lakini najaribu kujitoa hapo. Ni moja ya muhanga wa vitu hivi. Kama hauko kwenye moja ya watu wanaoamua mambo, utachezewa sana. Ukisema tu naenda mbinguni, na mbinguni haujaenda, haujafika, na utaumizwa na vitu vingi kiasi kwamba utaanza kuwa mlevi, utaanza kuwa mzinzi, utafika mahali utaharibika hata kuliko waliokuwa wameharibika. Kwa nini? Ulikaza kwenda mbinguni ambako usingefika kwa njia hiyo. Ungefika kama wenzetu walivyofika, hata kabla hawajafika huko mbinguni. Hapa duniani walikuwa miongoni mwa watu wanaoamua mambo, wanaojadili mambo. Ni mtu wa kupatikana Ikulu, bungeni, sio bungeni kwa ajili ya maslahi yako ukiwa umetekwa, bungeni, Ikulu kwa ajili ya watu wa Mungu. Yusufu hapa amenunuliwa kibabe kutoka nchini kwao, ameletwa nchi nyingine, anafika amenunuliwa na mtu mwingine kwamba awe mtumwa nyumbani pake, akafanya kazi nzuri, ndo Bwana akawa pamoja, ndo maana ya Bwana akawa pamoja naye, akafanya kazi vizuri. Ukitaka uelewe, alikuwa anafanya kazi vizuri. Alipotolewa hapo akapelekwa gerezani. Gerezani nako alipewa unyapara na mambo ya mkuu wa gereza hakushughulika na budget na mambo yanayoendelea mle ndani. Kila kitu baada ya Yusufu kupewa unyapara kilienda sawa sawa. Ukitaka ujue Yusufu alifanya vizuri vitu kwa mipangilio, sio Bwana alikuwa pamoja naye amemfunika tu, hapana. Ni vitu alikuwa anavifanya kwa mpangilio mzuri kiasi kwamba alikuwa anatoka kuwa mtumwa kwenda kuwa msemaji mkuu wa mambo yanavyokwenda. Alipotoka gerezani kwa baada ya kufumbua fumbo la ndoto ya mfalme, alipokabidhiwa kazi ya kujenga magara na kukusanya mazao, Biblia inasema alikusanya mazao sio ya miaka 7 kwa taifa lile la Misri, bali kwa dunia nzima akaikusanyia miaka 7, ambapo wasipolima chochote, wasipopata chochote, anaweza kairisha dunia.
Huko sio kuwa rohoni ambako mnakujua wengi wenu, sio kuwa rohoni, utakuta tu mko kwenye kanisa ni vya ajabu ajabu, vimedharaulika, mupo wengine mnakaa chini, wengine vinaonekana ni vya wizi wizi, mnasali kwa wizi wizi kwa sababu hamja apply, hamjaonyesha ufahamu wenu wa kuabudu kwenu katika mazingira mliopo. Ndio maana hata kama mmerasimishwa, mmesajiliwa, lakini bado ni wadhaifu sana, ni wahovyo sana sana sana, mnatia huruma sana, mnachezewa sana. Nyie mlioko ughaibuni huko mnachezewa, hata wakikupa kacheo wamekuteka, wanakutumia kujua mambo kadha wa kadha ya nchi yako. Lakini kama nchi yako huku, nchi zenu huku za Kiafrika ni zinachezewa, rasilimali zinasombwa, muko huko. Ilikuwa wao wamejua kwamba ingawa mnawasaidia kazi za hapa na pale, lakini wao wanawajua ni maadui mnaowapeleleza kujua nguvu zao ziko wapi. Lakini kwa haya mnayoishi, mmebaki mnasema mmeokoka, ndugu zenu wanateswa, nyie wenyewe mnanyanyaswa. Kuokoka huko hamufikirii kuwatoe kwenye unyonge huo na udhaifu huo, muwe moja ya watu wenye maamuzi kwenye mabunge yao. Yusufu, bila shaka wote mnafahamu kwamba baadaye hakuna aliyeinua mguu, hakuna aliyeuza, aliyenunua isipokuwa kwa amri ya Yusufu. Huko ndo kuokoka. Alitekwa lakini akafika hizo nafasi. Lazima muwe mnaomba, mnafanya ibada ili mufike nafasi hizo, ili muwe na sauti za aina hiyo katika maeneo mliopo. Lakini pia mfahamu kabisa kwamba Afrika si tu kujenga vijumba, sio tu kutuma hela za kula kwa ndugu zenu. Ilikuwa ikiwezekana muwe mnafanya uwekezaji mkubwa wa kuokoa watu wenu wa Afrika. Kila pesa, kazi fanya, chuma, vuna hicho, jinyime, msijiingize kwenye starehe za ulaji na ukaaji nyumba za gharama mkijifananisha na walioko huko. Hapana, ilikuwa ni muwe ni watu ambao mnapambana kufa na kupona, kuchuma kila mnachokipata, kutafuta kila njia, mfanye uwekezaji mkubwa wa kuokoa mataifa yenu. Sio tu mnakuwa mmefika basi mnapambana kuzaa kwa sababu wanawasaidia tu hela tu kulelea watoto, mnapambana kuzaa. Hapana, lazima mungejua kwamba mmepelekwa huko kwa njia yote mliofika huko, mmechomekwa na Mungu kwa ajili ya kupeleleza nguvu ya watawala wenu na watekaji wenu. Mjitoe hapo. Kucheza tu mnakocheza, tumakanisa tu tumakofi mnacheza, mnachinjwa tu, ndugu zenu huko wanachezewa huko, mmeweka tu kama takataka. Abudini, mwabuduni Mungu mkitafuta suluhisho. Vitabu kadha wa kadha sitasoma, mnafahamu vitabu vya kina Esther, vya kina Mordekai. Walikuwa wametekwa, wameenda kwenye nchi za wenzao. Walipofika kule, Mordekai akawa hasujudu, amuinamie Haman. Haman akasema, kwa mazingira haya huyu Wayahudi wote wauawe. Lakini kumbe Esther kwa tabia zile nzuri alionekana vizuri machoni pa mfalme. Alionekana vizuri machoni pa mfalme kuliko hata wa nchi husika. Kwa hiyo muonekano wake ulikuwa na utukufu wa Mungu. Mfalme akamuoa na akawa balozi pale. Saa ya kuuawa akawa ni mtu anayeweza kuwa na kibali cha kuongea na mfalme, kuonyesha huzuni kwa mfalme, na mwisho wa siku mpaka mbingu zikamkumbusha mfalme kwamba Mordekai alikuokoa wakati fulani na haukumfanyia chochote, nini kifanyike? Akawa sababu Wayahudi wa kuwa salama. Danieli, katika Danieli 1 walikuwa wametekwa, wameenda katika nchi ya Babeli. Walipofika kule wakaishi kwa namna ya kiibada, lakini yenye akili za juu, yenye kufanikisha mambo, kwa sababu mfalme alipowahitaji wala haikuwa anatafuta asipate hasara. Lakini ukienda kusoma Danieli 6, sema ilionekana kila kazi anayopewa roho bora ilikuwa juu yake, mafanikio, uaminifu ulikuwa juu yake, ustawi alikuwa akistawi kuliko watu wa nchi yake, wakafanya hata wivu.
ili waweze kumwangamiza, ndipo Mungu akaweza kumtetea. Sasa nyie ninawakemea na kuambia ni watu tu ambao mmekaa kwenye tuma kanisa che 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 che, mnakumbuka kitambaa tu, lakini kipande kikubwa kitambaa chenyewe, kwa sababu mmekipokea vibaya, mmekipokea tu kwa ndoto. Ni kitambaa ambacho huwa mnaonekana tu wengi uzinzi mmo. Mimi na wafuasi wengi wengi ambao ni Wabembe, ni Warundi, ni wakimbizi. Kipande kikubwa, eneo kubwa walilokwama wanapokuja kwangu, walilokwama kabisa ni la zinaa. Ndoa mnahangaika nazo, mnalia na ndoa zenu, eneo mlilokwama kabisa ni la zinaa, lakini kitambaa mmekumbuka kichwani. Kitambaa chenyewe nitawafafanulia kidogo hapa muweze kufahamu. Mmefahamu vibaya kwa sababu tu ya kushika utakatifu wa kwenda mbinguni, na kumbe utakatifu ni wa kukomboa taifa lako. Utakatifu ni wa kukomboa jamii yako. Hakuna watu ambao walikuwa watakatifu tu wa kwenda mbinguni. Kila mtakatifu alipigana, alikuwa pale kwa ajili ya kupandisha thamani ya maisha yake, thamani ya ndugu zake na thamani ya nchi yake, ili nchi iogopwe, jamii yake iogopwe, isichinjwe kama kuku wa sikukuu, isichinjwe kama mbuzi wa sikukuu, kama tunavyochezewa sasa wa Afrika. Wabembe, wakimbizi, Warundi, wote mliojipata mko kwenye nchi za wazungu, mjue mmeenda huko kama wapelelezi, mabalozi, mnaotakiwa huko huko mupate nafasi fulani, kama sivyo muwe ni watu mnaowekeza kwenye nchi zenu, uwekezaji mkubwa huko, mnapambana kufa na kupona kwenye nchi zenu, mnawekeza uwekezaji mkubwa. Mkiingia kanisani, mnaingia mupate maarifa ni kwa jinsi gani tuwe na sauti, aidha ndani ya nchi hii ama turudi kwetu tukaujenge nchi zetu, na sisi ziwe sauti, ziwe nchi zenye sauti, zisiwe zinachezewa hivi zinavyochezewa, zinaitwa zinapewa misaada, zinaitwa zinapewa mikopo, wakati zinanunuliwa, zinatekwa, zinagombanishwa kirahisi, vita vinatokea, wanaendelea kusomba madini na vitu kadha wa kadha. Tufike mahala tufahamu wokovu ni zaidi ya vitambaa, wokovu ni zaidi ya ndoto. Mnasema tu ni wateja wakubwa tu, nilieta ndoto, msikilize yule mama aliota ndoto, alienda kuzimu, alienda na jehanamu. Hivyo ni vitu ambavyo wewe angalia wote waliosema waliota ndoto, wakikaa miaka kadhaa unakuta ni wanadamu wa kawaida tu, wamesharudi. Kama alikuwa anakataa mapambo, yeye mwenyewe anaanza kujipamba, alikuwa anaonekana ni analinda utakatifu, baadaye unamuona tu ni mtu lafu. Mimi kuna kijana fulani alikuwa huko huko Marekani, anasema mimi mtumishi mwenzangu, mimi na maono na maufunuo, nakataa mapambo, na baadaye nikaona tu kwenye profile yake kaweka binti malaya mwenye mapambo, anasema Razizi Love. Nikasema ndo mhubiri pamoja na Mbarikiwa, mtumishi pamoja na Mbarikiwa, uwe na adabu. Akapotea moja kwa moja. Mimi niwaambie, ndoto ni moja ya vitu hata usipoviota jehanamu imeandikwa, hata usipoviota mbingu imeandikwa. Maisha unayoishi ya automatically yakiwa mema yenye thamani kwa watu na kwako, automatically yanakupeleka kwenye maisha ya uheri duniani na baada ya maisha haya, maisha unayoishi. Kwa hiyo hakukuwa na sababu muwe mnahangaika. Ndoto, mhubiri anasema ni kutoka na shughuli za mchana, shughuli za mtu, vipaumbele vya mtu. Ukifika mahali umetaka ujione wewe ndo una taarifa nyingi za mbinguni na kuzimu, utaota hayo mandoto, lakini maisha yenyewe yanafanana ndoto unazoota? Hamna. Umekumbuka tu kitambaa kichwani na kusema niliotesha. Mitamaa ya zinaa, naongea hivi, naongea mnafahamu. Tuwe tutoto twenu tunazini zini hovyo. Nyie wenyewe mitamaa, hata kama mzini iko nje nje, ndoa zenu shida. Ni kwa sababu mmeshika wokovu vibaya. Mmeshika kakipande kadogo tu ka wokovu. Wokovu kila mtu alipokuwa ameokoka, Yesu amekuja duniani, Yohana 6, wanataka kumkamata kumfanya kuwa mfalme. Kwa nini? Amejaribu kukemea kina Herode, wamekemewa na kina Yohana kwamba hili Yohana, Herode ni vibaya kuchukua mke wa mdogo wako Filipo. Biblia katika ile Marko 6, Biblia inasema Herode alikuwa akimuogopa Yohana, alikuwa akitetemeka kwa Yohana. Ni njama tu zilifanyika Herode kuruhusu Yohana wawe, lakini alikuwa anatetemeka. Nyie mmeokoka, jamii zenu zinatetemeka, Mfalme Ahabu alikuwa anatetemeka kwa Elia. Mfalme mwingine aliyefuata baadaye akatuma watu wasema, nendeni kwa miungu, nendeni kwa miungu mkaulize. Elia anasema rudini kwa aliyewatuma. Mimi kamwambieni Bwana anasema hivi. Mfalme anamwambia aliyewarudisha ni nani? Aliyewarudisha nani? Anasema alivaa nguo hivi, anasema huyo ni Elia. Yaani ana mamlaka na sauti kuliko sauti ya mfalme. Alimadamu amewarudisha, basi mimi nimekwisha. Kwisha zangu habari, kwisha habari yangu. Mfalme nani huyu? Mfalme nani huyu? Mfalme nani huyu? Mfalme nani huyu? Ahazia. Ahazia. Baada ya Ahabu, Ahazia. Huo huko ndio kuokoka. Unajaribu ku upgrade sura yako, maneno yako, maisha yako. Sio mmejifungia tu mahali mnasubiri kwenda mbinguni, tafikiri makanisa ya kina Kibwetere. Bebe, bebe, Yesu ni mwema. Bebe, bebe, Yesu ni mwema, tunakwenda mbinguni. Hamwendi mbinguni kwa tumakofi hutu, tunakwenda katika mazingira fulani ambayo thamani yako imepanda sana ukiwa hapa duniani. Yaani hata usipoenda, yani usipo kabla kule mbinguni, mtu anakuona kama lijitu fulani, mwanadamu si mwanadamu. Mwanadamu si mwanadamu. Muko bize na kitambaa, kitambaa. Hata sijui mmekitoa wapi. Hicho ndo mnakumbuka tu kitambaa. Ngoja niwasomee maandiko haya ya kitambaa haya. Mtumiane sana ujumbe huu. Wabembe wote mnaosikia Kiswahili na hata wasiosikia Kiswahili ikiwezekana watafsirieni wa Afrika. Watafsirieni. Kitambaa mmepambana nacho kitambaa kwenye dini. Mkiingia kwenye dini za kizungu mnaiga tu kuimba kizungu. Oh yeah, what hurry, mkisali wenyewe ni fujo tu, vurugu. Hamuonyeshi kama kuna kitu mna testimonies, mna maushuda ya nimepiga hatua gani hii, nimepiga hatua gani hii, kwa sababu ya kumcha Mungu nimeanza kufanya kitu gani hiki kizuri. Sasa thamani yangu ninavyotazamwa sio vile tena. Nigusie kidogo kitambaa. Kitambaa ambacho ndo utakatifu wa mwisho ambao yani ndo mnapambana nao kweli kweli. Nisome kitambaa. Kitambaa kimeelezwaje? Haya, mimi nakusomea, nifuatilie vizuri ujue kitambaa kimeelezwaje. Kimeelezwaje? Lakini mjue Wakorintho wa kwanza 11. Leo unisikilize vizuri kwa maana ya Biblia na kusomea Biblia yenyewe tu ilivyo. Ilivyo, sio ulivyotafsiriwa, yenyewe tu ilivyo. Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa, mstari wa 3, Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 3. Na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kila mwanamume asalipo au anapohutubu naye amefunikwa kichwa, yuaibisha kichwa chake. Yuaibisha. Hapo hajasema dhambi, yuaibisha. Yaani kingekuwa vizuri zaidi kikiwa wazi. Yuaibisha, sio dhambi, yuaibisha. Okay, tufanye ni dhambi. Sawa, tumekubali. Nifuate, uwe mvumilivu sasa. Nakubali hilo, yuaibisha. Mwanaume akisali akiwa amefunika kichwa, tuache yuaibisha, tuweke ni dhambi. Nimekubali, twende mbele. Kila mwanamume asalipo, sasa mstari wa 5, bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Yuaibisha, sio ni dhambi, yuaibisha. Na anapotakiwa afunike, sio anapoingia kanisani. Najua hapa ndio nitakapowakwaza. Kote huko nimeenda vizuri. Najua hapa tu nitawakwaza, lakini endeleeni kufunga. Sijawaambia kufunga ni dhambi, ila nendeni mbali na kufunga kitambaa. Nendeni mbali, mjue tunaokoka ili tuteke fikra zetu, tuzitiishe, ziwaze sawa sawa, tupate mafundisho mazuri, tufanye maombi mazuri, tuzitishe. Lakini unajikuta nyie, cha kwanza kabisa kinachoangusha tamaa ya zinaa. Munazini kama mbwa huko mliko, ila kitambaa kipo kichwani, ndo utakatifu pekee, ila mnazini mitamaa kila kona. Lakini vita vyetu ni kuteka kila fikra ipate kumtii Kristo.
ipate kuamua sawasawa, kuendesha mambo sawasawa. Haya, na regret tu kitambaa siwaambii haya mnapovaa mna dhambi. Hapana, nendeni mbali kuliko kitambaa mnavyovaa, nendeni mbali. 6. Maana mwanamke asipofunikwa na akatwe nywele, au ikiwa ni aibu mwanamke kukatwa nywele, ikiwa ni aibu, sio dhambi, ikiwa ni aibu kukatwa nywele zake na au kunyolewa, na afunikwe. Kwa maana kweli haimpashi mwanamume kufunikwa kichwa, kwa sababu yeye ni mfano wa utukufu wa Mungu, lakini mwanamke ni utukufu wa mwanamume. Maana mwanamume hakutoka katika mwanamke, bali mwanamke katika mwanamume. Wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanamume. Kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika. Mwanamke avae kitambaa ili aonyeshe tu kaolewa, wakati wa kuomba Mungu na wa kuhutubu, wa kufundisha, sio wakati wa kila mara, kila wakati. Haya, kuna neno moja hapo nimesema sipingi kuvaa, vaeni, ila nendeni mbali kuliko hapo. Lakini nataka muelewe vitu kadha wa kadha. Mstari wa 10. Kwa hiyo imempasa, mstari wa 11, walakini si mwanamke pasipo mwanamume, wala si mwanamume pasipo mwanamke katika Bwana. Usimuite mtu ni mwanamke kama hajaolewa au mwanaume kama hajaoa. Anayetakiwa kuvaa kitambaa ni aliyeolewa au kuoa. Lakini ona kinachofanyika ambacho nyie kwenu ndio utakatifu pekee. Tutoto tudogo, na tuona juzi hapa tuko nacheza, Rose Muhando alikujaga kwenu huko, tunacheza kiduku, tunaonekana tu ni tumalaya au tu ni tumalaya, tunajifunza kuzini, tunaonyesha mitindo ya kuzini, tunacheza kimalaya, lakini kamekumbuka kana kitambaa kichwani. Niwaambie, utakatifu ni zaidi ya kitambaa kichwani. Lakini pia hao watoto mnawavaisha kitambaa bila andiko lolote, mabinti, wajane, watoto wadogo hawataki kuvaa hicho. Hakuna maana yoyote ya kuvaa hicho, kwa sababu anayetakiwa kuvaa kitambaa ni aliyeolewa kwa dalili ya kuonyesha amemilikiwa, ana mume. Ndo Biblia hii, soma vizuri, irudie, irudie. Mstari wa 9 na wa 10, mstari wa 10, mstari wa 9, wa 10, wa 11. Walakini si mwanamke pasipo mwanamume, wala si mwanaume pasipo mwanamke katika Bwana. Usiitwe mwanamke kama hujaolewa, wala hutaitwa mwanaume kama hujaoa katika Bwana, huku kwa Bwana. Mstari wa 12. Maana kama mwanamke alitoka katika mwanamume, vile vile mwanamume naye huzaliwa na mwanamke, na vitu vyote asili yake hutoka kwa Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe katika nafsi zenu. Je, inapendeza mwanamke amuombe Mungu asipofunikwa kichwa wakati ambapo mwanamke sasa, sio binti, sio binti, sio watoto, sio mjane, wakati wa kuomba Mungu ndio afunike kichwa. Wakati mwingine wote wala ukuhitaji hata hayo mapambano. Lakini nakusomea mstari mwingine wako, njia nyingine ya kufunika kichwa ya neno la Mungu. Ya neno la Mungu. Hapa tunasoma neno la Mungu, ni maandiko, ni haya haya mliowatumia kufunika kichwa. Haya hakuna mengine, ni haya tu, kuanzia mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa Korinto wa kwanza sura ya 11 mpaka mstari wa 15. Hamna andiko mahali pengine popote linalohusiana na mwanamke kufunika kichwa. Ni haya haya tu. Sasa nikusomee haya, tukimaliza hapa tuwe tumekubaliana. Wa kufunika kichwa naye ni aibu, sio dhambi, lakini awe ameolewa, sio mabinti wadogo. Sasa hii hata mkiendelea kufunika simaanishi kwamba ni dhambi, ila fahamuni utakatifu ni zaidi ya kitambaa mnachojifunika. Mstari wa 13, 14 sasa. Je, hayo maumbile hayawafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake? Lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake, kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya kitambaa, ziwe badala ya mavazi, kwa sababu kitambaa ni vazi. Ukiwa na nywele ndefu mwanamke ukawa na nywele ndefu ni badala ya kitambaa, nacho ni kitambaa, nalo ni vazi, umepewa ndefu. Lakini mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake. Wabembe, Warundi, wakimbizi waafrika mlio nchi za ugaibuni, Wokovu ni zaidi ya kitambaa. Wokovu ni zaidi ya ndoto za mmeota jehanamu, mmeota mbinguni. Aliyeota alikuta kule pete ni dhambi, alikuta kule kitambaa ni dhambi, alikuta kule sketi za zisizo pana pana ni dhambi. Ni kweli mimi nataka mvae kwa kujisitiri, lakini mfahamu hatuvai kwa kujisitiri kama misukule. Tunavaa kwa kujisitiri kama watu tunaotoa indicator, ishara ya kwamba ni jamii inayoishi ili kuleta ukombozi wa familia zetu, jamii zetu, koo zetu, nchi zetu, tukiwa kwenye nchi za watu ama tutakaporudi kwenye nchi zetu. Nitawarudia wakati mwingine, lakini hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, ionyesheni mapito yake. Naye ni heri mtu atakayeuawa, atakayeteswa, atakayefungwa kwa ajili ya Bwana, ama afaaye katika Bwana, apate kupumzika baada ya taabu zake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.